Chadema, vijana, force for change, sio? Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa Bavicha, viongozi, wanachama wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa. Mwaka 2011 nilikuwa na umri kama wa kwenu, nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana na nikaongoza baraza la vijana kwa miaka 4 mpaka mwaka 2014. Nikawa mbunge kwa sababu ya rekodi yangu niliyokuwa nayo kwenye vijana. Vijana wa nchi hii ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, tuna ziwa pana kuliko yote duniani, I mean Afrika, la pili duniani. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, pili duniani. Tuna madini ya nickel yanayotumika kutengeneza ndege, yako Tanzania, Kabanga pale. Tuna dhahabu kila kona, tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Mungu ametujalia sana. Tuko kwenye nchi tajiri, watu maskini. Bob Marley katika wimbo wake wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Tuko kwenye matatizo ya umaskini, tuko kwenye matatizo, vijana wetu ni maskini, hakuna matibabu, hakuna maji, kwa sababu ya aina ya uongozi uliopo madarakani chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na wajibu wenu kama vijana ni kwenda kuondoa huo uongozi, tushike madaraka ya nchi hii, tuongoze, tutumie rasilimali kubadilisha maisha ya watu wetu, muwe matajiri, ndugu zetu watibiwe. Inawezekana tukikishika vizuri hiki chama. Katika umri wenu vijana wana wajibu, wanakuwa na utafiti, curiosity, wanakuwa na nguvu, wanakuwa na kila kitu. Sasa katika hilo lazima mtambue wajibu wenu mkubwa mlionao. Mtuchagulie kiongozi atakayezungumza lugha za Chadema, avutie vyuo vikuu wajiunge na Chadema. Mtuchagulie kiongozi wa vijana ambaye atasababisha bodaboda warudishe matumaini kwa vijana wa Chadema. Mtuchagulie viongozi wa vijana ambao wakisimama wataonesha taswira hiyo, sio watoa rushwa. Kama kuna mtu amekupa shilingi 100, usimpe kura yako, kwa sababu tuna historia kwenye baraza hili. Katambi alipotoa rushwa alituacha njiani. Viongozi wote waliochaguliwa kwa rushwa, maana yake wanataka kupandishwa bei ili wanunuliwe. Kama kuna mtu amekupa shilingi 100, leo unapoenda kupiga kura yako, upige kura itakayorudisha heshima ya Bavicha tuliyoijenga, heshima ya chama chetu. Mtu anayezungumza lugha inayofanana na Chadema, mtu anayezungumza lugha za CCM, mtu anayezungumza lugha laini kwa serikali, huyo mtu mdautini sana. Tunataka kiongozi atakayezungumza lugha ngumu kwa serikali, na serikali isikie kwamba vijana wa Chadema wakisema hivi wanamaanisha na watafanya hivyo. Mungu awabariki sana. Ninawatakieni kila laheri. Mfufue baraza hili lirudi kwenye viwango lilivyokuwa, viwango vya pambaru na viwango vya kwenda juu zaidi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Peoples.
Wa chama chetu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, mwenyekiti wa vijana, wajumbe wa kamati kuu wenzangu, makamanda Peoples, hebu weka kama mimi, weka kama mimi, ipe nguvu, zungusha. Peoples, vijana, vijana. Waheshimiwa wapambanaji wenzangu, awali yote kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo leo nimepata kualikwa Na mwenyekiti wa vijana anayemaliza muda wake, ambaye mimi miaka 5 iliyopita 2019 niliweza kumwalika Heche kwenye mkutano mkuu wa BAVICHA kama huu wakati Pambalu anachaguliwa. Ni heshima kubwa kwamba mimi kwa nafasi yangu na kwa historia ni mwenyekiti mstaafu wa baraza la vijana, tulipambana kulinda baraza hili. Mimi nina maslahi na BAVICHA, ndio maana niko hapa. Najua umuhimu mkubwa wa uwepo wa baraza la vijana. Natambua kwamba sisi tuna kazi kubwa ya kulinda chama hiki. Ndio kazi kubwa vijana. Ni aibu unakuwa kiongozi wa vijana unakuwa mwoga na kesi za uchochezi. Wewe kama uko hapa una ni mwoga, hupaswi kuwa BAVICHA, nenda BAZECHA. Nendeni mkatumikie nafasi zenu. Mmeaminiwa na viongozi wenzenu huko mlikotoka. Hamjaja kwenye sherehe ya kipaimara, mmekuja kufanya uchaguzi wa kupata viongozi watakaowasaidia kuendeleza mapambano na hawa manyang'au tuwatoe madarakani. Mnahitaji mtambue mna wajibu mkubwa kama baraza. Mnahitaji mna wajibu mkubwa kukilinda chama hiki. Tambueni kwamba BAVICHA ndiyo inayoweza kukilinda chama hiki. Kwa hiyo leo mnashiriki uchaguzi. Mnahitaji kutambua kwamba uchaguzi utapita, lakini chama hiki kinapaswa kuwa imara. Twendeni tukashiriki uchaguzi. Twendeni tukachagua viongozi. Tusiende kuwa machawa wa viongozi wa ngazi yoyote ile. Twende tukalinde chama hiki. Asanteni, niwatakie kila la heri. Fanyeni uchaguzi, sisi tupo na tutaendelea kuwepo, na tuwatakie kila la heri. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana BAVICHA.
Sana mwenyekiti wa chama mzee wetu Freeman Aikael Mbowe, makamu mwenyekiti baba yetu mzee wetu Tundu Lissu, mwenyekiti wa baraza la vijana taifa, rafiki yangu kaka yangu John Pambalu, viongozi wote wa kitaifa, wajumbe wa kamati kuu, vijana, habari za asubuhi. Mimi napenda kutoa salamu kwa niaba ya ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo, kama alivyosema kaka yangu Idi Mkanza, baada ya kupata mwaliko huu, mbali na changamoto ambazo kama mnavyoniona nachechemea, kwa namna ambavyo tumekuwa na mahusiano mazuri sana na viongozi wa BAVICHA, kaka yangu Pambalu, Twaha Mwaipaya na viongozi wengine wanaomaliza muda wao, nikasema hapana, napaswa nihudhurie. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza kakaangu Pambalu na viongozi wenzake Twaha Mwaipaya na wengine kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi chao chote cha uongozi. Mimi nimemaliza muda wangu wa miaka 5 nikaendelea. Kaka yangu Pambalu kamaliza muda wake, yeye anapanda kidogo kwenye kamati kuu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kaka yangu. Lakini kikubwa ninachoweza kusema kwamba sisi vijana wa vyama hivi tuna agenda ambazo zinafanana, tuna changamoto ambazo zinafanana. Ndani ya nchi yetu hii ukiuliza tatizo la ajira ni kwa vijana wote nchini bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Changamoto za kidemokrasia, kuvurugwa kwa uchaguzi ni jambo ambalo linatuathiri sisi sote. Mwaka 2019 vijana wengi walisimama vyama tofauti tofauti, lakini uchaguzi ukavurugwa. 2020 vijana wengi walisimama, lakini uchaguzi ukavurugwa. 2024 tena ngazi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, vijana wengi walijitokeza kugombea, lakini uchaguzi ukavurugwa. Na hapo takwimu zinasema kuna youth underrepresentation kubwa sana nchini.
Katika vyombo vya maamuzi vijana ni wachache sana, lakini hakuna namna ambayo tunaweza kufika kutokana na mifumo yetu mibovu ambayo tunayo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inawezekana tukawa tunatofautiana mambo madogo madogo, lakini mambo makubwa ambayo tunafanana yanapaswa yatuunganishe. Mimi naomba kuwasihi vijana wenzangu wanaogombea nafasi hii, kaka yangu Deogratias Mainyila na rafiki yangu kaka yangu pia Masudi Mambo. Hawa mimi nimesoma nao, ni vijana wazuri wote wana uwezo. Naamini atakayepatikana mmoja aendeleze hichi ambacho Pambalu na wenzake wamekuwa wakifanya, mahusiano mazuri, mashirikiano, ili tufanye kazi. Leo hii mnaona juzi hapa nimetoka kutekwa, manusura kuuawa. Usimuone Nondo katekwa ACT. Nondo ametekwa, manake nyuma kuna watu wengi wametekwa na mpaka sasa hawajulikani wako wapi. Maana yake ni nini? Maana yake sisi vijana ambao ndo kundi kubwa, maana yake hatupo salama ndani ya nchi yetu. Lazima tuunganishe nguvu, tupambane kuhakikisha usalama wetu na kuwa ni jambo ambalo unapewa kipaumbele ndani ya nchi yetu. So kajulikani kwa mpaka sasa. Kwa nyie mtakaochaguliwa mna kazi kubwa ya kushirikiana, kuunganisha nguvu, kuhakikisha haya mambo ya kinyama, ya kutekana, ya kuumizana, ya kunyanyasana yanakwisha kwa kuwa na sauti moja lenye muunganiko, ili kuambia watu wenye mamlaka. Maanake tusiposema hatujui kesho atanyakuliwa nani. Kwa hiyo asanteni sana viongozi, haya ni machache. Mungu awabariki sana. Tutazidi kushikamana na kusimama pamoja. Asante, Mungu awabariki sana. Shukrani.
Haya.